Wahudumu wa kliniki za mapambo na urembo ambao wanaendeleza kazi hizo bila vibali.
Na tayari Wizara ya Afya imefunga vituo vitatu.
Waziri wa Afya na za Umma na Vigezo vya Utaalam Mary Muthoni amesema kwamba wizara inaendelea kuchunguza kliniki hizo kwa kina.
Ukaguzi ulifanywa kwa kliniki 26, 20 kati yazo zilitimiza masharti huku tatu nyingine zikiendelea na mchakato wa uthibitisho.
Out of the 26 aesthetic clinics that were assessed, 20 of them were found to be compliant. That is, each one of these 20, they had a license and the operational standards. 3 have applied for registration, which is awaiting approval, while another 3 were operating illegally. And with this, we directed for immediate closure of the same. 1 or 2 beauty spas were inspected, with 7 of them offering invasive procedures such as microblading and micro-needling without proper registration and qualified personnel.